Katika juhudi za kudhibiti ajali za barabarani na kuhakikisha usalama wa watumiaji wa barabara, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga limefanya operesheni maalum katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka. Katika siku 15, kwa maana kuanzia tarehe 15 Desemba 2024 hadi tarehe 30 Desemba 2024, kwa maana ya jana, madereva wapatao 15 wamefungiwa leseni zao za udereva kwa makosa mbalimbali ya barabarani ikiwemo mwendo kasi kupita kiasi, uzembe barabarani na kuendesha chombo cha moto bila kufuata sheria. Makosa 404 ya usalama barabarani yameripotiwa na kiasi cha shilingi milioni 119,625,000 zimekusanywa kama tozo za papo kwa papo. Katika operesheni hiyo magari 10 yasiyofaa barabarani yalikamatwa na namba za usajili ziliondolewa, huku wamiliki wa magari hayo wakitakiwa kuyarekebisha kabla ya kuruhusiwa kurudi tena barabarani, na mengi yakiwa ni magari ya abiria. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linasisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayekiuka sheria au kuonesha viashiria vya uvunjifu wa amani. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa polisi kwa kutoa taarifa za wanaokiuka sheria za usalama barabarani ili kuendelea kupunguza ajali za barabarani na kuwataka wananchi wote kusherehekea sikukuu kwa amani na kufuata sheria na taratibu zilizowekwa.